Ninawasalimia kwa jina la Yesu. Ni wakati wa neno la Mungu. Mwambie jirani yako ni wakati wa neno la Mungu. Yeah. Asubuhi ya leo tunayo baraka kuwa na mgeni. Niseme mgeni mwenyeji. Mchungaji wetu, Mchungaji Oscar Kindole kutoka kanisa letu la Kurasini pale Dar es Salaam. Na yeye nimesema ni mgeni mwenyeji kwa sababu tumekuwa naye hapa kwa semina ya wiki nzima, mnakumbuka wana Kitangiri, si ndio? Kwa heshima na nipate kumkaribisha apate kuendelea na maneno ya Mungu. Karibu mchungaji. Mungu akubariki na akutie nguvu pia. Asante.
Bwana asifiwe. Kule nyuma sijawasikia. Bwana asifiwe. Jamani, tumeamka salama. Amen. Namshukuru Mungu kuwepo hapa nyumbani FPCT Kitangiri. Isipokuwa utamaduni wetu tu ni kwamba kila mara ukipotea kidogo ukirudi unakuwa mgeni, lakini kimsingi sijawa mgeni hapa. Kwa wageni kwangu nawakaribisha. Naitwa Oscar Kindole, nimeokoka, mchungaji msaidizi hapa Kitangiri. Amen. Niko pamoja na Pastor Filipo, tuko pamoja. Amen. Bwana asifiwe. Nataka niwapeleke kwenye neno la Mungu ambalo Mungu amenipa moyoni mwangu. Nataka kutafakari katika andiko la Mwanzo sura ya 25 fungu la mstari wa 19 mpaka 28. Fungu la mstari wa 19 mpaka 28. Mwanzo 25:19 inasema, na hivi ndivyo vizazi vya Isaka mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka. Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtoa Rebeka binti Bethueli Mshami wa Padan Aramu ndugu wa Labani Mshami kuwa mkewe. Mstari wa 21 unasema, Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni kwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha wawili walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, akamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake ukimshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mstari wa 27. Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Tumalizie mstari wa 28. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neema ambayo umenipa tena asubuhi ya leo kusimama mahali hapa patakatifu Bwana. Naitambua neema yako ambayo Bwana imeniwezesha kuwa mzima na hatimaye kusimama mahali hapa. Nalibariki neno lako Bwana tunapokwenda kulitafakari asubuhi ya leo, likalete matunda, likalete mazao, likatutengeneze kuwa vile ambavyo Bwana unataka. Ninalibariki na kulitukuza jina lako katika jina la Yesu Bwana wetu nimeomba na kushukuru. Amen. Amen. Asubuhi ya leo nimesukumwa kunena tena. Nimenena mara kadhaa mahali mahali, Swala zima la umuhimu wa familia, na kuna mambo mengi ambayo wakati mwingine hatujahubiri sana Jumapili, hasa mambo ya familia, lakini kwa kadri ya siku hizi zinavyokwenda, Mungu alinipa mzigo sana kuzungumza juu ya familia. Na asubuhi ya leo ujumbe ama fundisho nalotaka kulizungumza, nimesema fundisho kutoka katika ndoa ya Isaka na Rebeka. Fundisho kutoka ndoa la Isaka na Rebeka. Lakini kama hii hauipendi, unaweza kuandika jihadhari na kutengana kwa familia, jihadhari na matengano katika familia. Lolote utakalolichukua katika hayo litakuwa liko sawa tu. Unaweza kusema somo kutoka ndoa ya Isaka na Rebeka, ama unaweza kusema jihadhari na mitengano ama migawanyiko katika familia. Familia ni chanzo cha jumuiya yoyote. Familia ndio mahali ambapo jamii ya watu, jumuiya zinapoanzia. Wataalamu wanasema kwamba jamii unayoifahamu ama taifa unalolifahamu lilianza ama linaanza na ufamilia, linaanza na family. Sisi wote tuliokaa hapa na wale wanaotufuatilia mbali kutoka hapa, tuko tulivyo kwa asilimia kubwa kwa sababu ya familia zetu ndio zimetufanya kuwa hivyo tulivyo. Maisha yetu kwa sehemu kubwa yametengenezwa katika familia. Na ni ajabu, Mungu alipokuwa ana mpango wa wokovu, mpango wake wa wokovu ulikuwa ni kumleta mwanawe akomboe duniani. Lakini rudi nyuma sana uangalie alianzaje. Ilibidi Mungu aanze kutafuta mtu, aanze kutafuta mtu. Na baadaye tunasoma Mungu ni kama akamchagua Ibrahimu kwa imani. Akamuita Ibrahimu, toka, nataka kupitia wewe mataifa yote yabarikiwe, nataka dunia zote za watu wabarikiwe. Lakini ni kwa namna gani? Ukisoma Biblia utashangaa anaanza na familia yake Ibrahimu. Ndio maana tunaposoma utasikia inasema Ibrahimu akamzaa nani? Isaka. Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akazaa wana 12, ambao hao wana 12 ndio walienda kutengeneza taifa linaloitwa taifa la Israeli. Mungu anajitambulisha baadaye kama Mungu wa Israeli. Usishangae, kumbe alianza na Ibrahimu, lakini shabaha yake anaenda kwenye taifa. Lakini sio taifa tu, kumbuka Mungu wa ahadi yake ilikuwa ni kubariki ulimwengu wote. Kwa hiyo ukisoma habari za Yesu, Mathayo anamtambulisha Yesu. Mathayo 1:1 inasema kwamba hiki ni kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Ibrahim, mwana wa Daudi. Sijui ni mwana wa Daudi au Ibrahim, lakini wanatajwa wawili. Mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuja kuendeleza ule mpango wa wokovu ambao nasema chimbuko lake sasa Mungu alivyofanya kazi, alitoka katika, alimuita mtu akapitia familia yake, kupita familia akatengeneza jamii, kutoka jamii akatengeneza taifa, na kutoka taifa leo tuna mataifa, ni watu wa Mungu. Amen. Amen. Kwa hiyo familia hata katika nchi zetu leo, familia ni kitu kinachotazamwa sana. Wataalamu wamefanya tafiti wakasema watu ambao wako kwenye nafasi za juu katika jamii yoyote utakapokwenda duniani, katika jumuiya zozote, uende kwa Wahindi, uende Ulaya, uje Afrika, wale watu ambao wanaonekana ni first class, wanakwambia nenda kaangalie familia zao ziko very smart, kwa sababu hao hawatokei kama ajali, wanaandaliwa wapi? Na familia. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Na unaposoma Biblia utaona kwamba kuna famili nyingi tunaweza kujifunza kutoka kwao. Kuna familia nyingi sana. Kwanza Mungu anasisitiza sana juu ya maisha ya ndoa na familia.
Na ni muhimu sana kujua kwamba familia ni wazo la kimungu. Ni Mungu ndiye alitengeneza kwamba ziwepo family ambazo zitatengeneza jumuiya na baadaye hata zitakuwa mataifa. Nilipokuwa nasoma Biblia katika mlengo huu wa kutafuta family, nikaona Biblia imejaa na aina mbalimbali za kifamilia. Nimeshangaa kuona kwenye Biblia hakuna type moja tu ya aina ya ndoa. Kuna type mbalimbali. Kama vile ambavyo leo sisi tunaishi katika ulimwengu ambao umekuwa kijiji, aina ya ndoa sio aina moja tu, kuna aina mbalimbali. Mathalan niwape mfano ili unielewe. Ukisoma Biblia unaweza ukamuona Abrahamu na Sara, wao ni mfano wa ndoa ambayo hao wanaofanya tafiti za ndoa wanaita ni old fashioned marriage, yani ndoa ya mfano wa kizamani ambayo bwana anakuwa master of the house, anakuwa master. Yani lile neno master maana yake yeye ni bwana mkubwa, na ndio maana hata Petro anamnukuu anasema hata Sarai alimuita mumewe bwana wangu. Bwana wangu maana yake ni mtu anayekuamuru, hautakiwi kumuuliza vyovyote vile. Bwana asifiwe. Mnasemaje, ndoa za aina hiyo zipo sasa hivi? Zipo, si ndio? Ila zina wakati mgumu sana, kwa sababu maisha yamesha, kumekuwa na investment kubwa kwa wakina mama na wanawake. Sasa hivi wanaojioja, hamna cha kusema kwamba wewe ni bwana mkubwa, utaulizwa tu maswali mengi ya kiulakini. Kwa hiyo wanasema ni kama ilikuwa ya kizamani fulani kwamba master anatawala. Lakini ndani ya Biblia kuna ndoa nyingine kama ya Akila na Priska ama Priscilla. Ukiwasoma Priscilla na Akila wako kwenye Matendo, sio rahisi kumuona kama Akila alikuwa master. Huwezi kumuona Akila kama master. Unawaona hawa kama partners wawili, kama wanandoa marafiki ambao wanafanya pamoja, wanahudumu pamoja, wanafanya kazi zao pamoja. Kuna type mbalimbali kwenye Biblia za ndoa, zimo ndani ya Biblia. Na mimi nimesukumwa na Roho Mtakatifu kuiangalia ndoa ya Isaka pamoja na mkewe Rebeka. Wakati nimekuja na hili fundisho, haraka haraka nilikuwa nimevutwa kuangalia ule mgawanyiko wao. Lakini wakati najiandaa, Roho Mtakatifu akaniambia usiangalie tu ubaya wao. Hawa jamaa wana mazuri mengi kuliko hili baya unaloliona. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaanza kunifundisha namna gani ndoa ya Isaka na Rebeka ilivyokuwa nzuri, hata kama baadaye walipata tatizo la kugawanyika. Nimeainisha mambo manne, alafu la tano ndio tutazungumza la mgawanyiko. La kwanza, tunajifunza kutoka kwa Isaka na Rebeka kwamba wao walioana kwa imani. They married by faith. Hawakuoana kwa kujuana, kitu ambacho kinasumbua sana kizazi cha leo. Tunahangaika sana kujua nioe mtu wa aina gani, aweje. No, Isaka na Rebeka walioana kwa imani. Bwana asifiwe. Hebu sema kwa imani. Najua vijana wananimind nikisema hivyo, naelewa. Lakini nakwambia hivi, kuoa kunatakiwa imani pia ihusike, sio kufahamu, kwa sababu unaweza kujitahidi kwamba nayemtaka labda nimemfahamu vizuri, lakini ukagundua baadaye kumbe haumfahamu sawa sawa, alafu ukaanza kuregret. Bora uamini tu kwamba huyu Bwana amenipa, naamini ndio mwenyewe ametoka kwa Bwana, atakuwa sahihi tu. Hapo sipati amina kabisa vijana. Isaka na Rebeka hatuwaoni wakiwa na ule mtindo tuliofundishana wa urafiki, uchumba hadi ndoa. Hawakuwa nao. Wao mzee Ibrahimu alisema siku zinaendelea, kijana wangu simuone akizungumza swala la kupata mke. Akamwamuru mtendakazi wake mkuu, akamwambia njoo nikuapishe, hakikisha unaenda cha kwanza kuleta mke ambaye ana sifa za kuolewa na kijana wangu. Hautamchukua kutoka katika mataifa, bali atatoka katika jamaa zangu. Haleluya. Jamani, ndoa ya imani, vijana nilikuwa nao usiku hapa niliwaambia, haiangalii kabila. Ukishaona unaangalia sana kabila, ujue hapo imani inawezekana haipo. Hiyo ndoa ya kimila hiyo. Ukiona unaanza kufukuzana, Ni kabila gani kwani yule? Usifukuzie kabila. We angalia ana imani, ameokoka, anampenda Yesu, anaenda mbinguni. Huyo ndio anaweza kuwa saizi yako. Amina. Kwa imani, najua kuna watu watanikasirika, lakini ni neno la Mungu jamani. Rebeka na Isaka wakaoana, hawafahamiani, lakini waliamini Mungu kwamba Mungu alituumba tuishi pamoja wawili. Amen. Na ukisoma Biblia utaona kwamba maamuzi yao, alipoletwa Rebeka nyumbani baada ya shughuli yote kukamilika, Biblia inasema Rebeka mwenyewe wakati ameshaingia katika himaya ile, alipomuona Isaka alimuuliza haraka haraka, yule ni nani? Akaambiwa yule ndio sasa mwenyewe, kijana mwenyewe. Biblia inasema haraka haraka akafunika shera yake. Lakini na Isaka naye alipomuona, hakusita sita sana. Alimchukua mara moja, wala hakuwa na maneno mengi. Aliamini kwamba huyo ndio Bwana aliyekuwa amemkusudia. Ukisoma sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka wa 4 ndio una maelezo hayo kwamba Ibrahimu akamwamuru yule mtendakazi wake aende amchukulie mtoto wake mke, na ndivyo hivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo mimi nachukua kwamba walioana kwa imani, hawakustruggle sana, ana miaka mingapi, ana shule amesoma mpaka wapi, wazazi wake wakoje, sijui. Aliamini Mungu, kwa sababu neno la Mungu linasema mali na fedha mtu hupewa na babaye, lakini mke mwenye busara hutoka kwa Bwana. Amen. Jambo la pili kutoka kwa Isaka na Rebeka. Isaka na Rebeka walioana wakiwa hawafahamiani, as strangers, lakini wakatengeneza urafiki, wakawa marafiki. Rebeka na Isaka ingawa walioana hawafahamiani, kama two strangers, watu ambao hawajawahi kufahamiana, walipoanza kuishi pamoja walitengeneza urafiki. Kama ningekuwa na muda wa kufundisha mambo ya ndoa, ningeongelea urafiki na umuhimu wake katika ndoa. Lakini nataka kukisema tu, nimesoma haraka haraka habari za Isaka na Rebeka, nikaona hawakuishia kuwa kama wageni wawili. Walikuwa marafiki. Hebu angalia kwenye 26 Mwanzo inavyosema, ile mistari mitatu tu, mstari wa 6, wa 7 na wa 8 na wa 9. 26 kitabu cha Mwanzo mstari wa 6, neno linasema hivi. Neno linasema mstari wa 6, Isaka akakaa katika Gerari, watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso. Mstari wa 8, ikawa walipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Wafilisti akachungulia dirishani, akamwona Isaka anacheza cheza na Rebeka mkewe. Mstari wa 9 inasema Abimeleki akamuita Isaka akasema, yakini huyu ni mkeo, mbona ulisema ni ndugu yangu huyu? Isaka akamwambia, kwa sababu nalisema nisife kwa ajili yake. Hiki kipande cha mistari ambayo tumekisoma kinaonyesha walipoenda kule Gerari, Isaka aliogopa kwa sababu nyakati zile na hata nyakati za sasa katika mataifa yanayotishia, mke wako akiwa mzuri sana ni hatari, unaweza ukafa, watu wanaweza kukuua ili wamchukue. Kwa hiyo jamaa akaamua kusema kwamba huyu ni dada yangu, ni ndugu yangu, ili asife. Lakini wakiwa wenyewe mahali pao faragani, wakiwa mahali ambapo watu hawapo, wana behave kama wanandoa. Ndio maana Abimeleki akiwa gorofani kwake alipochungulia akakuta wanacheza michezo ya wapenda nao, wanacheza cheza. Sasa mtu na dada yake kaka mchezo aka kanaingiaje?
Akawashtukia, akamwita Isaka akamwambia, wewe unatudanganya bwana. Kwa kale kagemu mlikuwa mnacheza jana, huyu sio mke wako kweli. Sasa sijui wapendwa waliookoka huwa wanachezaga na wake zao. Mimi siangalii kucheza, mimi ninachokiangalia hawa walikuwa marafiki, walikuwa watu wanaweza kucheka na kutaniana. Unajua, msiwe mke na mume kila mara serious, utafikiri mmegombana. Nasikia njaa sasa. Bwana, hata kama una njaa basi hata unaweza kuwa na lugha nzuri basi. Naye muandaa ugali anasema nimeandaa huu hapa ugali sasa. Bwana. Utafikiri jeshini jamani. Rebeka na Isaka ingawa walikutana wafahamiani, lakini baadaye wakawa marafiki. Marafiki wanaweza wakacheka, wanaweza wakataniana, wanaweza wakafurahiana, na hiyo ndio furaha iliyomo katika ndoa. Amen. Haya ni mambo mazuri nimeyaona kwa Rebeka na Isaka. Jambo la tatu, Biblia inasema Isaka alikuwa amefiwa na mama yake na Rebeka akamfariji. Hili neno limenigusa sana. Kumbe kwenye ndoa ipo faraja. Kwenye ndoa ipo faraja ya kweli ya ndani. Mwanzo 24 mstari wa 66 na 67 unasema yule mtumishi akamwambia Isaka mambo yote aliyoyatenda. 67 inasema Isaka akamuingiza Rebeka katika hema ya mama yake Sara, akamtwaa Rebeka akawa mkewe, akampenda. Isaka akafarijika kwa ajili ya kufa kwa mamake. Katika maisha haya kuna mambo mengi yanatuumiza, lakini Isaka na Rebeka wanatufundisha ipo faraja katika ndoa. Amen. Usife na loneliness brother. Tafuta mtu wa kuishi naye ufarijike, akupunguzie msongo wa mawazo. Uwe na mtu ambaye anaweza mkachill naye apunguze hali ile. Nimesema si tu kwa Isaka, hata kwa mke anayeolewa na mwanaume ambaye ana replace nafasi ya mume, mke pia anafarijika. Tena kwa mwanamke anapata confidence, anajisikia kwa kweli mimi ni mwanamke bora katika wanawake walioko hapa. Ni wale ambao wamepata mume ambaye amefit katika eneo la mume. Anaondoa hali ya ukiwa na hali ya kuogopa na hali ya kutokuelewa vizuri. Jambo la nne, kabla tujaenda kwenye jambo la tano ambalo nitajikita zaidi kwenda ndani. Jambo la nne la kujifunza kwa Rebeka na Isaka ni kwamba walikuwa pamoja katika imani. Hili ni jambo la charismatic. Wanandoa wanapooana, nimejifunza miaka hii michache nikishughulika na mambo ya ndoa, ni kama wengi wakishaoana wanaacha kukua kiroho. Walipo kabla walikuwa kuta kijana alikuwa ana nguvu nyingi katika ibada, ana shughuli nyingi na dada yuko busy, lakini mara baada ya kuja kwenye ndoa unashangaa wanaanza kurudi rudi kukaa viti vya nyuma. Pole pole wanaanza kupanda kukaa kule juu kabisa. Na pole pole watakuwa hata hawaingii ibada, wako nje. Ukiwauliza watakwambia tunanyonyesha, tuna mtoto. Hawa wanarudi nyuma bila wao wenyewe kujua. Lakini tukijifunza kwa Isaka na Rebeka, utashangaa hawa jamaa walioana kwa imani hawakuishia pale, waliendelea kukua katika imani. Amen. Mimi nimejuaje? Unauliza Kindole, umejuaje hilo? Nimeliona kwa sababu Biblia inasema kwenye Mwanzo 25 mstari wa 21 inaonyesha waziwazi kwamba Isaka mkewe alikuwa tasa, hakwenda kwa manabii wala hakwenda kwa mitume, alianza kumwombea mke wake mpaka mke wake akapata mtoto. Amen. Isaka si alikuwa mtu wa kiroho? Mama analialia, mimi unajua alishasema sijui nini. Angalia neno la Mungu linavyosema. Isaka akamuomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Aliomba naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Wanaume wenzangu ambao tuko hapa, changamoto za ndoa zinapotupata, Wa kwanza anayetakiwa kuomba ni wewe mwanaume. As a priest, wamefundishwa wanaume wa Kikristo. Mwanaume wa Kikristo ni kuhani katika nyumba yake. Anatakiwa yeye awe wa kwanza. Kabla hujamleta hapa madhabahuni aombewe, kwanza muombee kule chumbani, mwambie piga magoti nikuombee. Tunamwamini Mungu. Isaka alimuombea mkewe. Wakati fulani nililetewa binti mmoja, mume wake anasema unajua huyu kwao wote hawazai, unajua hata shangazi yake hata dada yake unajua alifukuzwa, hawa hawazai zai mchungaji. Na mimi nimeshangaa, nimekuja kujua nishamuoa. Haya mambo ningejua mapema mchungaji, yani sijui tungefanyaje. Nikamuuliza swali rahisi, mmewahi kuomba pamoja? Akawa anaangalia kwenye paa, anaangalia pembeni. Na nakuuliza, mmewahi kuomba pamoja kama Wakristo? Ukweli ni kwamba Wakristo wa leo sijui tumepatwa na nini kuwa tegemezi sana kupita kawaida. Wengine hata mtoto anaumwa anapiga simu kwa mchungaji, mtoto anaumwa, mmemwombea. Sasa mchungaji wai, maombi yako ndio yanasikika sana. Nani alikwambia hiyo? Kukua kiroho maana yake ni kuanza kuacha kuwa tegemezi katika mambo ya kiimani. Unaweza ukapambana na mambo. Hata kama ni kweli sisi tutakusaidia maombi, lakini wewe umesukuma mahali fulani. Kwa hiyo Isaka akaomba na mke wake, akaomba naye, akaomba naye, akaomba naye mpaka mkewe alipata mtoto. Lakini sio Isaka tu, hata Rebeka mwenyewe alikuwa kiroho, kwa sababu neno la Mungu linasema watoto, mstari wa 22, 23, niwekee pale, unasema watoto wakaanza kushindana tumboni mwa nani? Mwa Rebeka. This time akumwambia bwana, unajua maombi ulioniombea tumbo linanisumbua. Biblia inasema naye akasema kama ni kuishi hivi mimi kwanifaa nini? Angalia conclusion. Akaenda wapi? Kumuuliza Bwana kwamba hii ni nini? Ni watu wanaokuwa kiroho tu ndio wanaweza kusema mimi sasa this is too much, lazima Mungu anieleze hii ni nini. Mstari wa 23 unasema Bwana akamwambia. Anamwambia nani? Hivi kumsikia Mungu nafikiri ni mchezo? Kwani watu wangapi wanapigwa siku hizi kwa sababu anaambiwa tu Mungu ameniambia? Yaani anafikiri kwamba Mungu amemwambia, Mungu anaongeaga na yeye tu. Mungu anaongea na kila anayeamini. Maana Mungu ni baba yako. Rebeka hakuwa kuhani, hakuwa nabii, hakuwa mwinjilisti, hakuwa mchungaji, alienda kumuuliza Bwana. Na Bwana akamwambia Rebeka, tumboni mwako kuna mataifa mawili, makabila mawili yanashindana, na kitakachokuwa ni hicho kitakachokuwa. Kwa hiyo unachokiangalia, Isaka na Rebeka hawakuwa tu wamebaki vile vile, walikuwa katika imani. Amen. Nawapa changamoto wanandoa wenzangu tuliopo hapa, tukue katika imani. Tusibaki kukua kimwili tu. Tuna miaka 40 ya ndoa, tuna miaka 30, tuna miaka 20, tunamshukuru Mungu. Mnakuwa kiroho. Mnaweza mkawa na miaka mingi ya ndoa, lakini bado mko wachanga wachanga tu. Mnatakiwa katika ndoa yenu mkue pia katika mambo ya imani, katika mambo ya kumwamini Mungu, kukabiliana na mambo magumu, kuzungumza na Bwana. Hilo ndio tunaliona kwa Rebeka na Isaka. Bwana asifiwe. Lakini nasikitika jambo la tano kwa ndoa ya Rebeka na Isaka. Nilisema kwamba alikuwa na mazuri mengi, lakini dosari dogo linakuja kwenye mstari wa 28 pale tuliposoma 26, 20, 25, 28. IT tupeleke pale. Tunaona ndoa ya Rebeka na Isaka ikapata dosari. Dosari yenyewe ilikuwa ni ya kugawanyika. Jambo la tano tunasema ndoa ya Isaka na Rebeka ikaanguka katika mgawanyiko. Ikaangukia kugawanyika. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo.
Tatizo ndio kwenye ujumbe nataka kuhubiri hapo. Tatizo la kugawanyika katika ndoa. Wapendwa, nalisema hili kutoka kwa Bwana, ni jambo tunataka tuliangalie vizuri sana, kwa sababu ni kama sasa inataka kuonekana ni kawaida. Miaka hii inataka kuonekana ni kawaida. Mama anawabagua watoto wake na baba anawabagua watoto wake. Matokeo yake kuna watoto wa baba na watoto wa mama. Alafu tunaona kama ni kawaida tu. Hili jambo si sawa sawa. Tujihadhari na migawanyiko katika ndoa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Nilisema mahali fulani kwamba watoto wasitugawanishe. Na nimemwambia rafiki yangu Janet mara kadhaa, bwana, watoto hawa wasitugawanyishe, kwa sababu wametukuta tuko wawili, na Mungu akitujalia uhai mrefu wataondoka, watatuacha wawili, watatuacha wametugombanisha, wao wanakula zao time washaondoka. Wewe si unaona mzee baba yuko yeye na mama tu wako wawili. Wakina Samu wako wapi? Wakina Imani wako wapi? Washaondoka zao. Sasa wanaweza kuwaacha wamewavurugisha, mmegongana vichwa, wao wanaondoka zao na wake zao na waume zao. Sasa wanaacha nyinyi mmenuniana. Wao wanafurahia maisha huko. Kumbe tujihadhari na watoto. Si watoto tu, mali zinaweza kusababisha mitengano, maadili kuanguka kunaweza kusababisha mitengano. Lakini kwa Isaka na Rebeka, wao jaribu lao lilikuwa kwa watoto. Na katika African culture ni kitu cha kawaida kabisa. Mtoto alipozaliwa, sisi mtoto wetu wa kwanza ni binti Grace. Wow, baba unasikia vizuri, nimepata binti. Haulali. Na wakati mwingine unaweza ukapiga simu nyumbani unamuuliza, vipi mtoto anaendeleaje? Yaani yeye hujamuuliza anaendeleaje, unauliza mtoto. Mtoto anaendeleaje? Anaendelea vizuri, kashakunywa uji? Safi sana, basi ubarikiwe. Yaani yeye hata hali haumjulii. Si unaona tayari umeshaanza kuhamisha majeshi kutoka kwa mwenyewe kupeleka mahali ambako siko kwenyewe. Na mama naye anaweza kujaribiwa, anakumbatia mtoto tu, sema hapana, niache na mwanangu, acha nilee mwanangu. Wale wanaojizania wameendelea, wanaanzisha mpaka chumba kingine. Anaanza kukaa kule kwenye kachumba kake, anasema aka kachumba namlea mtoto, baba anamwacha kule. Hiyo ni hatari sana. Nimekwambia kwamba huyo akikua ataondoka na waachia na mnabifu. Kwa hiyo mtoto alelewe katika mazingira. Nilienda mahali fulani nimefundishwa kacha nikaipenda. Wanasema wao mtoto akizaliwa kunakuwa na baby cot kwa kitanda ka mtoto tangu anapozaliwa. Kwa hiyo akitoka naye kule hospitali, akifika nyumbani mtoto alazwi kwenye kitanda cha baba na mama. Wao hii jamii walioendelea, mtoto analazwa kwenye baby cot, kitanda chake. Mama anarudi kulala kwenye kitanda chake na baba. Katoto kakilia, yoyote anaweza kaamka, anaweza kaamka baba kwanza kwenda kucheki, analia tu kakaa vibaya au amechoka kulala upande mmoja, anamgeuza geuza, akisumbua anambia mama anasumbua, njoo wewe bwana, umpe ziwa. Kwa hiyo anarudi, anaenda yule anampa ziwa lake. Akimaliza kunyonya akilala, anarudi kwenye kitanda na baba. Unaicheki hii kacha ilivyo nzuri. Sasa sisi aidha baba au mama anahama. Anaambiwa nalea mtoto, na wewe uoni kama analea mtoto. Kumbe wanatengeneza gap. Aidha mama au baba anabaki na watoto. Na kwa uzoefu mdogo nilioangalia katika kacha zetu, mama ndiye anabaki na watoto. Au mnasemaje? Baba anaendelea na mambo? Sio mambo yake, anatafuta hela. Usiseme mambo yake, utakosea. Utafanya wakasirike hawa wazee wako hapa. Baba hafanyi mambo yake, anapambana kule nje, anasema jamani, nina familia nyumbani na ihangaikia ipate mkate. Haleluya, amen. Nimefundisha kanisani pale kwetu Kurasini, niliwaambia jamani, hata ikifika mahali pa kupeleka watoto shule, wale tunawapelekaga boarding, wakati mwingine wakina baba tujitahidi kumpeleka, kwa sababu ukimwacha mpelekee, anampeleka, kumbuka amekaa naye, Anamwambia hela ya matumizi. Ah, mama mbona ndogo? Sema babako unajua hana hela. Hebu ngoja nichomoe nyingine. Si unaona umeshapigwa hapo? Ana ngoja nichomoe, babako hana hela. Ngoja nijaribu kuchomoa nyingine. Yaani anaonekana yeye is more caring kuliko wewe baba. Na haupo, utajitetea saa ngapi? Kwenye matumizi, sikukuu inakaribia kununua nguo. Wewe baba unapambana, unaleta hela, mama anaenda kununua, yuko nao. Chagueni, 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 chagueni. Sasa tulisema jamani, sometimes waambie watoto hizi hela baba yenu anahangaika, mjue. Ili angalau naye umkave pale aonekane naye yupo. Tunataka kutengeneza, kujiepusha na madhara ya migawanyiko. Kama uelewi ninachokizungumza, jihadhari na mambo yanaweza kufanya nini? Kugawanyisha familia. Tujitahidi kujenga umoja wa familia. Baba, mke na mume, tusitengane kwa sababu ya watoto, kwa sababu yoyote. Lakini hata watoto vijana mko hapa, msitenganishe wazee. Nafikiri mnanisikia vizuri. Maana na nyinyi pia mna kamchezo wako. Mna kamchezo wako. Mnaenda kwa mama tu, sijui kama ndio mnamuona mwepesi, mnaingilia huko. Alafu mnamwambia kabisa tunajua baba atakataa, lakini mama pambana. Wewe unawagombanisha wewe baba na mama. Kama unajua kabisa baba hatokubali, kwa nini unaingilia kwa mama? Unatengeneza matengano, ugomvi ambao hauna sababu yoyote. Wakati mwingine tujifunze kuwaambia watoto, nenda kwa mama yako, nenda kwa baba yako. Hilo ni zuri sana. Na wakati mwingine mimi na Janet tunapigiana pasi vitu kama hivyo mara nyingi. Kile cha ajabu anambia, kamwambia mama, mama yako umemwambia? Sema basi jamani, nenda kamwambia, tutaongea baadaye. Akienda kule nako anakutana na mamake anamwambia, babako shamwambia? Asema, hebu kamwambie. Ni sasa nimetoka huko. Asema, wewe rudi tena huko huko. Kwa hiyo anajua kabisa watoto wetu kwamba sisi wawili tuko timu hii. Iwe ni kutoa zawadi, iwe ni kuadhibu, sisi ni timu hii. Maana hata kuchapa wababa wanaachiwaga. Ha, mmevunja, subirini baba aje. Ngojeni baba aje. Na we baba hata hujui unaingia mkenge, ukuwepo tangu asubuhi, unaambiwa tu watoto wamefanya hivi, leta fimbo kubwa kubwa hapa. Unaanza kupiga. Kesho ukirudi hata kama hujafanya kesi, wanasema yule Farao mpiga watu kaingia mjini sasa. Mimi hiyo niliikataa kwa mke wangu. Nikamwambia kesi ikitokea nyumbani mimi nipo nitaishughulikia. Lakini kesi ikitokea mimi niko kwenye semina, usiweke faili, ngoja baba yenu aje. Ishughulikie. Alafu nikirudi, kwa sababu watoto wana tabia wa kufikiria anayempiga anamchukia. Kwa hiyo ukirudi unapewa ripoti, baba mimi mama piga sana. Piga sana. Kwa nini? Asemi, hawezi kusema sababu. Namuuliza mama, kwa nini ulimpiga wewe? Alivunja remote. Aya, wewe pumbavu kabisa. Kibao kimoja anakipata cha haraka haraka. Sasa anajua hawa lao ni moja. Yaani uangukie mkono mwa baba mwa mama ni kitu kile kile. Tukitengeneza hiyo tunalinda usalama wa familia yetu. Amina. Rebeka na Isaka turudi kwao. Kwa kuto kuzingatia hilo, walikuwa na watoto wawili. Hawa watoto wawili wakawagawanya. Very sad. Hawana wengi kama mimi na mke wangu tunao watano, labda tungegawana wawili na nusu, wawili na nusu, labda afadhali kidogo. Lakini wao wawili hao wao wakawatoa jasho. Nilikuwa nasoma Biblia kwa kujiuliza, ile Discovering Bible Study, nafikiri mmefundishwa. Nikawa najiuliza swali, kwani kilichokuwa sababu hasa ni watoto? Nikagundua hapana, sababu haikuwa watoto. Angalia ule mstari wa 28 unavyosema. Sababu ilikuwa ni selfishness, ubinafsi. Isaka si kwamba alimpenda bure Esau, alikula mawindo, wala si kwamba alikuwa anampenda. Na inatokea hata kwenye family, mtoto ambaye ana keshi keshi anapendwa. Ambaye anatuma kila mara, anatuma miamala inaitika, anaambiwa huyu ndio mtoto tu jamani, hao wengine sio watoto wako tena jamani, kwa sababu tu hawana miamala. Sema huyu ndio mtoto anajielewa.
Hao wengine jamani tulipata bahati mbaya tu, afadhali. Usiseme maneno kama hayo. Isaka akampenda mwanawe Esau kwa sababu alikula mawindo yake. Wakati nawasoma jamani, wazazi wenzangu tulioko hapa, watoto wetu tunapenda tusipende, watatofautiana. Hilo ni jambo huwezi kulizuia. Watoto utakaokuwa nao hawatafanana. Biblia inasema kwenye mstari wa 26 na 27 nadhani, unasema walipokuwa wale watoto, huyu mkubwa, no, mstari wa 27 unasema watoto wakakua. Asante sana IT, unafanya vizuri. Esau alikuwa mtu ajuae kuwinda, maana yake tunamuita outdoor character. Ni mtu asiyekaa nyumbani, anapenda kwenda nje. Lakini ndugu yake Yakobo alikuwa mtulivu, kizungu anaitwa homeboy, mtoto wa nyumbani. Na siku zote mtoto wa nyumbani ni mtoto ya mama. Kwa hiyo huyu Yakobo akabaki nyumbani. Na akibaki nyumbani unajua maana yake? Mwanangu niletee chumvi pale. Ah, mama usio na wasiwasi, kashaleta. Mwanangu kitu fulani sijui nini, haraka, si yupo home. Kwa hiyo naye mama akampenda huyu dogo, sio kwa sababu tu akampenda, anamsaidiaga vikazi vile vidogo vidogo nyumbani. Ilianza kidogo kidogo kama hivyo, lakini baadaye ikawa jambo kubwa. Jambo kubwa kwa sababu haikuishia hapo. Ilienda mbali katika kiwango ambacho Rebeka alianza kumuona Esau kama ndugu yake na Yakobo tu, sio mwanawe. Yaani sijui kama umeelewa nilichokisema. Mama alianza kumuona Esau kama ni ndugu yake na Yakobo, ila Yakobo ni mwanawe. Kadhalika mzee Isaka alikuwa anayemuona mwanae wa nguvu, mpambanaji. Tutaki vijana malezilezi amekaa kaa nyumbani, ile achana nalo, wewe ndio mwanaume wa nguvu. Akambagua. Na nimeshangaa wakati anataka kufa anamuita mwanae, wala amuiti Esau kwa taarifa yako, anamuita mwanangu, anamuita mwanangu. Yaani yule swala la mwana, swala la jina liishaisha, amekuwa ni mwana. Na unajua ukishaitwa mwana maana yake nini? Yaani nakufeel, naona wewe ndio mwenyewe kabisa. Mwanangu. Akaambiwa nenda kaandae kitu, kwa sababu naona kama nitakufa. Kabla sijafa nataka nifanye nini? Nikubariki. Swali la msingi, kwa nini anamuwaza Esau tu? Kulikuwa kuna ubaya gani kumwambia na Yakobo, nyie wawili nataka kuwabariki? Si unaona tatizo la mgawanyiko? Amefika mbali hata anawaza atakapokufa, anamwazia mwanawe tu kwamba atakapokufa. Kuna mama mmoja wakati anakaribia kufa akaanza kuwaambia ndugu zake, jamani mnisaidie, mwanangu yule mumwangalie vizuri. Sasa wakawa wanashangaa, mwanao yupi? Mbona unao wanne? Ambia jamani mwanangu hamumjui kwani? Anamtaja mwanawe kipenzi. Sasa jamani mumwangalie vizuri yule mwanangu. Hawakuelewa mpaka baadaye walipokuja kuhadisiwa kwamba yule mama alikuwa anathubutu, hata kama chakula hamna nyumbani, huyo lazima atakula. Mwanawe, mtoto wa mama, lazima atakula. Kama ikiwezekana vichakani, atampeleka vichakani, lakini lazima ale. Wengine sijui kawasahau, sijui nini kimetokea. Mzee Isaka anawaza juu ya mwanawe Esau peke yake. We muangalie huyu Yakobo aliyenyang'anya baraka. Wakati anataka kufa, Mwanzo 49 ukienda utaona anawaita wanawe wote 12. Anawaambia kusanyikeni hapa nyinyi wote, nataka kila mtu nimwachie mbaraka wake. Lakini baba yake huyu Isaka, yeye wawili tu, akamtenga mmoja. Sasa kumbukeni nimesema hii familia ilikuwa imeshafanya nini? Imeshagawanyika. Kwa hiyo wakati Esau anamwazia mwanawe, mama anaisikilizia kule.
Anaongea. Tena hiyo ni kawaida kabisa, usifikiri kama mnapoongea mambo yenu mama huwa hasikii. Hata kama yuko mbali, huwa wana antena. Wewe utajua wanaendelea na mambo yao, anakusikiliza. Mzee anaongea na mwanawe, sasa mwanangu nenda kaandae na nini na nini ili uje hapa nikubariki kabla sijafa. Ila anachomoka tu. Mama naye anamuita wa kwake. Yakobo, mwanangu uko wapi? Hebu wahi, fanya haraka. Sasa nimesikia huko Dingi anasema kwamba eti ambariki ndugu yako. Mwanangu siwezi kukubali hiyo mwanangu. Siwezi kukubali. Kimbia haraka, nenda kalete, nitaandaa umpelekee babako ili kusudi akubariki. Ni hatari. Vita hiyo ya baba na mama ni hatari. Alafu sijajua kwa nini mara nyingi wanaume ndio huwa wanapigwa. Sijajua. Yaani mkishagawanyika, mimi nakutaarifu mwanaume mwenzangu kama uko hapo, ujue ukigawanyika utayeumia ni wewe. Maana watoto watazunguka baadaye watarudi kwa mama. Wanawasalimia, wanawaambia mama hii ficha, wala usimwambie mzee. Ficha hii. Alafu baadaye anambia baba tumepata kitu kidogo hapa, mtatumia chochote. Na hiyo hiyo si utagawana na mke wako, umepigwa hujapigwa hapo. Mwenzako alikuwa nayo tayari ya kwanza. Alishapewa nyuma ya mlango. Sasa mama tukimpa baba huyu hatumwamini kama atakupatia. Watoto si wameshawagawanya. Unaumia. Kwa hiyo ni kweli katika haya mapambano, mfano mzuri huu hapa, yale mapambano Isaka hakutoboa. Aliweza kumpa mwanawe baraka? Haikuwezekana. Na yule mama alienda mbali. Nataka kukuonyesha kabla sijamaliza. Alienda mbali kwa sababu Yakobo alikuwa decent kiaina fulani. Ilifika mahali akaogopa, akasema sasa mama, mimi ninatofautiana na huyu ndugu yangu, itakuwaje baba akijua kwamba mimi siye, si atanilaani? Unakumbuka majibu ya mama? Alimwambia wewe nisikilize mimi mwanangu, nisikilize mimi, nitakuvisha nini sijui na nini, atakupapasa, hatojua nitakuvisha, plani yote ninayo. Lakini mama hakuishia hapo, alienda mbali. Alisema acha na laana yako iwe juu yangu. Acha laana yako iwe juu yangu. Jamani, familia hii imegawanyika. Mama yuko radhi apokee laana kwa ajili ya mwanawe. Ukisoma Biblia inasema kwamba baada ya Yakobo kuchukua ule mbaraka, Isaka alikasirika. Sio kukasirika tu, akaanza kuongea ongea na watu. Aka jamaa mimi nakamaliza, je subirini. Wakati tunamaliza msiba wa baba, mimi nakula naye sahani moja. Hayo maneno yalimfikia nani? Yalimfikia mama. Akamwambia, mwanangu, nimesikia habari hapa za ndugu zako. Ndugu yako anadai anapanga siku ambayo ya msiba na wewe akuondoe. Alafu mama anasema, kwa nini nifiwe na wawili, nyote wawili siku moja? Eh bwana, yani mama alikuwa hao wawili wameshakuwa kitu kimoja. Yani ana waume wawili sasa, ana mume wake na ana Yakobo. Anasema itakuwaje nyie wote wawili muondoke siku moja, nitakuwa mtu wa huzuni nyingi sana. Kwa hiyo mpango ni huu, wewe unachomoka. Na hii niachie mimi, wewe una haja ya kusema sema. Yeye mwenyewe akaingia kwa mzee, baba, sasa unajua huyu Esau ameoa, huyu Esau ameoa hapa, anavuruga vuruga hawa wanawake wa. Naogopa kama na huyu mwanetu Yakobo akioa hapa itakuwa ni matatizo. Kwa hiyo naomba tumpe ruhusa aende huko kwa mjomba wake huko. Mzee akasema kwani kuna shida gani? Kwa kweli aende tu. Aende. Sasa akienda kwa mjomba, mjomba anayesimama. Au nyinyi mnasemaje? Kwa mjomba si bado yuko kwa mama? Mzee kapigwa hata hajui kama kashapigwa vitu vizito pale. Yakobo huyo akapakiwa pakiwa kila kitu, safari kwa mama yake. Mungu atusaidie. Amen. Ninapotaka kumaliza na kusemaje? Tofauti Za wanandoa zinaweza zikaanza polepole, lakini soma Biblia, hatari hii ya ndoa haikuisha vizuri. Mwisho wao Rebeka na Isaka, tulisoma mwanzo wao ulikuwa mzuri sana. Si mnakumbuka tulivyoanza? Walikuwa ni watu wa imani, na ndivyo ndoa tunavyoanza wote tulioa kanisani. Kumbukeni, ndoa tulianza kwa bashasha mengi sana, kwa furaha, unajisikia vizuri, lakini mbele ya safari tunajikuta tunaanguka katika mambo mbalimbali. Leo Mungu alinisukuma kusema tujihadhari na kutengana katika ndoa. Tusiruhusu hiyo roho, kwa sababu mwisho wake hauwezi kuwa mwisho mzuri. Kuna watu wanakufa wanaacha watoto wao wanauana. Mimi nina story hizo nyingi sana. Baba na mama wanakufa wanaacha watoto wao wanaanza kutiana sumu, maana waligawanywa na nani? Na wazazi wao wakati wakali hai. Sisi tusiwe hivyo kama Wakristo, tujiandae kutengeneza familia ambazo ziko very united. Na mimi najua familia ambazo ziko very united zinatengeneza watoto ambao ni wajasiri sana katika ulimwengu, wanaoweza kufanya mambo makubwa. Maombi yangu ni kwamba tusiruhusu jambo lolote litutenganishe. Mungu alikupa mke, Mungu alikupa mume. Hiyo ni zawadi ambayo Mungu alikupa na ulishuhudia. Namshukuru Mungu nimepata mke, nimepata mume. Usitengane naye kwa sababu yoyote. Iwe ni kwa sababu ya watoto, iwe ni kwa sababu ya fedha, iwe ni kwa sababu ya matatizo mengine atakayojitokeza. Tutafute suluhu ya kujenga na kuimarisha familia zetu, maana hapo ndipo Mungu alipoamuru baraka. Amen. Amen. Ndoa zilizotawanyika, Wakristo ambao mpo kanisani mnashindana katika ndoa yenu, nataka kuambia mtawaathiri watoto wenu, mtaliathiri kanisa la Mungu. Na wapagani mtaani watasema hawa ndio walokole hawa, si ndio? Hawa wanaendaga lile kanisa kule kubwa kubwa lile, sasa wanajiita walokole, ona mambo yao. Wapendwa, ndoa zetu lazima zimtangaze Mungu. Amen. Watoto wetu lazima wabaki salama. Tuwaombee kama Isaka na Rebeka walichokifanya. Tuombee ndoa zetu, tuombee familia zetu ili tuende mbali sana. Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu Kristo. Amen.